Tunakutana ukiwa Biashara United. Na sasa wanahabari wanatamani kusikia kutoka kwako vile ambavyo umekiandaa kikosi hiki kwenda kuivaa KMC hapo kesho. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufikia muda huu tuko salama, kila tuko vizuri, wachezaji wameandaliwa vizuri, timu iko vizuri na imani kwamba hali tunayo kwa sasa itatupa picha nzuri ya kuona kama tunakwenda kwenye mechi aina gani. Tunajua timu tunacheza nayo KMC timu nzuri, tunawaheshimu muda mrefu na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri. Tuna shida yetu kubwa ni kutafuta matokeo mazuri.
Asante mwalimu, na niwakaribishe wanahabari kwa ajili ya maswali.
Coach, tayari mmeshacheza mchezo 13 kwenye ligi, lakini mmeshinda mchezo mmoja pekee na kutoa sare 8 huku mkipoteza michezo miwili. Tunafahamu huko nyuma kwa kuwa kwenye bench tayari ndio timu imechukua. Mnahakikisha vipi sasa mnatoka huku chini mliko kwenye msimamo, lakini kuanza kupata matokeo na kuondoka kwenye hali ambayo mko nayo sasa hivi?
Asante kwa swali lako. Kitazama jinsi timu imeanza ligi ni kwamba ilikuwa ni kazi ngumu. Ila kwa sasa niseme tu kwamba hali naona mbele yangu ni nzuri tangu nimefika kwenye timu. Tumechukua muda wenye tuko nao leo, tumeanza kutengeneza timu kwa aina yote, kulinda, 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 kushambulia, ila tumecheza mechi mbili na maana kama zimetupa picha nzuri. Mechi ya kesho itakuwa mechi ya tatu kwetu, hiyo ni mechi itatupa njia kuona kama kile tunatafuta kutafuta kutoka chini kinawezekana. Hatuwezi kutoka chini kama hakuna matokeo mazuri. Sasa tunahitaji kutafuta matokeo mazuri ili tuone kama timu itatoka kwenye nasimama leo.
Asante mwalimu. Swali la pili. Swali la pili.
Coach, hali ya timu kwenye msimamo sio nzuri sana. Tuweke wazi, mkakati uko vipi wa kutoka kule ili kubakisha timu katika eneo zuri? Ukitazama Biashara msimu uliomalizika alitokea katika sehemu ya kuiwakilisha nchi kimataifa.
Ni kweli hali ya timu sio nzuri, jinsi nimezungumza kabla, ni tunahitaji kupata matokeo. Tukipata matokeo itakuwa ni hali nzuri. Sasa jinsi tunavyoandaa timu, ni kweli tunajaribu kutafuta njia nyingine yenye ilikuwa hakuna kwenye timu ili tuone kama tutapata hali nzuri. Sasa tumeanza, kwa kweli tumeanza mechi ya Geita, tumeanza kutafuta kuona hiyo picha, ni kweli kwa nzuri, ikasogea kwenye FA mechi ya Mbeya Kwanza. Na imani kwamba mechi ya kesho ya KMC itakuwa nzuri, itakuwa tofauti na mechi mbili zimekwisha. Sasa ni sisi ni jukumu tunalo kubwa ni kutoa timu kwenye ipo ili kuweka sehemu nzuri. Kwa kweli msimu uliopita timu ilikuwa kimataifa, ni kitu kinapana mtisha kwa watu wote. Sasa inapana na nguvu kwa siku, na kama timu ilikuwa kimataifa, sasa tujaribu kuona kama tutakuwa tuko watu na sisi tufanye kazi nzuri, tunatakiwa kuweka timu sehemu nzuri, tuone kama tutafanikiwa tena kwenda kwa hali ilikuwa timu msimu uliopita.
Swali la tatu. Yes.
Yes, coach, umejiunga na KMC ukitokea Azam FC.
Biashara.
Biashara.
Yes, Biashara. Kwa namna ambavyo umeikuta timu ya Biashara ukijaribu kufananisha na upande ambao ulikuwa umetoka, quality, ubora wa mchezaji mmoja mmoja na maagizo unayowapa kwenye kile ambacho unakihitaji, unadhani maendeleo ya hao vijana na kile ambacho unakihitaji vinaendana mpaka sasa au itakupa ugumu mpaka kufikia mwisho wa ligi?
Asante. Kwanza kitu kimoja, biashara na Azam mambo mawili tofauti. Nikizungumzia mambo ya Azam muda huu naweza kuwa nafanya makosa, haiwezekani. Tuzungumzie masuala ya biashara. Kwa kweli wachezaji wako biashara ni wazuri. Ni wazuri tena ni wanaweza. Kama walisajiliwa kwenye timu ina maana wanaweza. Walianza ligi japokuwa haikuwa vizuri. Na imani kama tutafikia kwenye kipindi kila mtu atakubali kama ni wazuri. Kwa kweli ni quality zipo tena nzuri. Na imani kuwapa muda, tuwape muda. Na imani muda ukiwepo mzuri watafanya kazi nzuri.
Ya, mwalimu, nimepokea swali kutoka kwa mwanahabari ambaye hayuko hapa, yuko mkoani. Anataka kujua kuna faida yoyote wewe unaweza kuipata katika mchezo wa kesho kwa kutumia uwanja wa Azam Complex ambao umekuwepo pale kwa muda mrefu.
Faida ya uwanja hakuna. Kila timu zote mbili, ikiwa biashara ikiwa KMC, uwanja ni mzuri. Uwanja unamruhusu kila mtu kucheza mpira mzuri, unamruhusu kila mtu. Sio eti juu nimekuwa Azam FC ndio nakuwa uwanja utakuwa ni Favor kwetu haiwezekani, itakuwa ni favor kwa kila mtu, ila atakayetumia vizuri mpira wanao tukiumiliki vizuri itakuwa ni hali ya kila uwanja ni mzuri, unaruhusu kila mtu kucheza kila anachokihitaji.
Asante mwalimu, na sasa tuzungumze na nahodha.